Subscribe Miujiza TV.
Category Scott.
Yeah.
Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa mzee.
Miongoni mwa project ambao tumekuja hapa kuzungumza na wewe ni kuhusiana na kazi ambao umehusika humo ndani MAARIFA, lakini P Mawenge 20% Zaid pamoja na wewe.
Yeah.
Unaizungumziaje project hiyo ambayo as soon as possible itakuwa hewani?
Kwanza naweza nikasema kwanza ni project ambayo ni surprise kwangu kwa sababu pia sijawahi kujoin na watu kama MAARIFA, sijawahi kujoin na watu kama Zaid, sijawahi kujoin na brother kama 20, au sio?
Yeah.
Kwa ni project ambayo naona ni kubwa kwa sababu ni vitu ambavyo vinatokea kwenye njia ambazo nilikuwa naziona kwenye picha yangu kwamba siku moja ni join na watu wakubwa, au sio? Kwa Jah bless, Mungu amebariki na nini, vimetokea vitu kama hivyo. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu, tumeua project hivyo yani mzee wangu.
Kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam, lakini pia Mwanza mabegani kuanzia Kizambuli, mwisho wa siku umefanya kazi na MAARIFA. Experience ipi ambayo umeipata mzee wangu hapa?
Nimepata experience kubwa sana kwa sababu pia haikuwahi kutokea. Nimejifunza vitu vingi sana kwenye ufanyaji wa video na wasanii hao wakubwa ambao wamepiga hatua, namna ambavyo tuna join nao, tunapiga mastori nini, hawavimbi, hawafanyeje, tunafanya vitu kwa sababu kila mtu kazi waga inaongea.
Yeah.
Nilichokifanya pia nimefanya kitu kikubwa, ndio maana respect inaweza kutokea na movement zingine zinavyokuwa zinaendelea. This is shout out, mimi nafurahi, movement zingine zitaendelea, cha msingi tu watu waendelee kutega sikio tu mzee wangu.
Baada ya kuonekana unafanania na Travis Scott, umeamua kudondoka na namna ya misuko ambavyo anasuka Travis Scott. Pengine itakuwa ni title yako ya kutambulisha kwenye game kwa sasa hivi, ama umeamua kufanya kulingana na upepo ambao umeweza kutokea hivi karibuni?
Nafikiri hii hapa kuanzia sasa hivi watu ambao wanasikiliza Miujiza TV na wanaotuangalia, kwanza natakuwa wajue kwamba sasa hivi ni Category Scott, au sio? Sababu kufananishwa tu na Travis Scott yani sio kitu kidogo, au sio? Ni kitu kikubwa. Nafikiri ni na madini ya Marekani, au sio? Ukiniangalia kwanza nimepanda giant na nini, afu rapa mkali, afu Travis mwenyewe yani ukilinganisha na yeye, mimi na yeye yani kuna chembe chembe tu humo ndani yani. Watu wakimjua Category zaidi kuna vitu watavisikia, wataviona, watajua tu kabisa kwamba kumbe walivyokuwa wanalinganisha ilikuwa ni sawa ambavyo walikuwa wanalinganisha.
Tuna vimba na kushiba kwa Dona Robo na mchicha na Dona Robo. Pengine tukipata masende tutarudi kwa wale ambao tukataa.
Tukipata masende wenyewe ndio inabidi waje, afu sisi tumesha move. Kwa sisi tukipata masende tunaendelea na mbanga zingine. Iko hivyo mzee wangu.
Kumalizia kwa mashabiki zako na lipi la kuambia?
Kwa mashabiki zangu la kumalizia, mimi nafikiri tu waendelee kumsupport Category Scott, kwa sababu Category sasa hivi anakuja kwa namna nyingine. Kwanza zimeanza collab kama hizi ambazo tumeweza kuizungumzia hapa. Kuna collab nyingi sana ambazo zinaweza kuja ambazo ziko chini ya carpet. Kwa watege sikio kwa Category Scott, tunakuja na vitu vingi vingi kibao back to back. Waendelee kumfuatilia Category kwenye mitandao ya kijamii kuanzia sasa hivi ni Category Scott underscore Tanzania America, au sio? Unamuona Category, au sio? Category Scott TikTok, yani all, au sio?
Yeah.
Facebook, Instagram, Category Scott underscore TZ in America, au sio?
Yeah.
YouTube vile vile na nini, una search kazi yangu pale, kuna mkwaju kabisa mpya unaitwa Oya. Ukiingia kwenye akaunti yangu ya YouTube ukiandika Category, unaandika Oya, mzigo unakuja pale. Subscribe kwenye akaunti yangu ya YouTube, to share, to like na kucomment, au sio? This is a shout out hivyo mzee wangu.
Subscribe Miujiza TV.